We can only but trust in the Lord.
Kwa upande wa polisi na msaada wa usalama.
Kuna wakati nilikuwa ninawakosoa governor na deputy governor.
I was the last person. Mbanake bibi yake alimwambia muongeleshe mheshimiwa.
Kwa matukio pindi yanapojiri na yanapochipuka, kwa taarifa za utendeti na zinazogonga vichwa vya habari. Hii ni Faragha TV. Faragha TV, karakana ya upekuzi.
Huku wananchi wa kaunti ya Lamu na taifa nzima wakiendelea kuomboleza mauko ya aliyekuwa naibu gavana wa Lamu Mheshimiwa Raphael Munyua, majonzi na hamaniko vikizidi kuwakumba wengi kutokana na nafasi kubwa aliyoiacha. Wananchi wa tabaka mbalimbali wamezidi kuungana katika maandalizi ya kupumzisha kiongozi huyu kwa njia ya heshima na adhama anazostahiki, sawa na kutuma risala za rambirambi kwa familia yake.
From day one, he couldn't speak, he couldn't exchange with any one of us. Tulikuwa tunamuona, tunamuita jina, anafungua jicho moja, anatuangalia, anaongeza kupumua, and that is the way he used to answer back.
He was a good brother to us, and we thank God for his life during this period he has been with us. We can only say pole to all of us, losing a leader, losing a brother, losing a brother-in-law, and losing a friend. We can only but trust in the Lord.
Jumanne ya tarehe 10 mwezi Septemba mwaka 2024, jamaa, ndugu na marafiki pamoja na viongozi wa haiba mbalimbali hususan kutoka kaunti ya Lamu walikusanyika jijini Nairobi kwa hafla maalum ya kutoa shukrani na michango ya kufanikisha mazishi, huku jumbe za kuitia nguvu familia ya hayati naibu gavana zikitawala, wengi wakimiminia sifa kochokocho kwa mchango waliokuwa nao maishani mwao.
In behalf of the CEO and all of us who work in NGCDF, we want to pray that God will continue to give strength to Stella and her family, that God is going to continue to comfort her, that God is going to give her all the reasons why it has happened the way it has happened. And we pray that God will also help us to support her to the best of our ability now that she's preparing to lay her loved one, and even after that.
Even though he's a cousin, he's really a brother. Because when he was a student at Kenyatta University, my mother worked there and actually lived there. And so Munyua lived with us when he was a student, and he just became one of us. So Stella, Mom and Dad have spoken with them, and they passed their condolences to you. I know Munyua was a believer. He loved the Lord Jesus Christ. And Munyua was also a great leader. One thing that impressed me about Munyua is the way he brought hope to people. And actually, through him, many young people from Lamu came to Nairobi, and many became students at the university. One became a great athlete. He just had this quality of bringing people together, bringing them up, encouraging them. So we will miss him, but we know that God has taken him to a better place. And I'd just like to encourage you, Stella, to just trust in God. You may not know what's ahead of you, but you know the God who knows the way. And so trust in him, and we'll be there for you. We're praying for you, and we'll continue.
Kiongozi wa wengi katika bunge la taifa aliye pia mbunge wa Kikuyu Mheshimiwa Kimani Ichung'wah alikuwa miongoni mwa viongozi waliohudhuria hafla hii, huku akitoa risala za rambirambi kutoka kwa Rais William Ruto, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki, pamoja na kuwasilisha michango yao kwa familia na kutoa hakikisho la serikali kuu kusimama nao katika wakati huu wa mjarabu mkubwa, huku akija kwa mwaliko wa mbunge wa Lamu Magharibi Mheshimiwa Stanley Muthama na mwenyekiti wa shirika la udhibiti na uuzaji wa vyuma vikuukuu nchini Francis Mugo, ambao pia walihudhuria na kutoa jumbe zao na msaada wao kwa familia.
Pia tumekuja tukiwa na lengo ya sisi kama wakaaji wa Lamu ni vipi tunaweza shikana wakati jambo kama hili limekuja, manake aliondoka ni kiongozi wetu. Kwa hivyo kwanza nasema asanteni kwa kuja. Safari yangu na marehemu ilianza kitambo na ni rafiki wa karibu to an extent, yeye ni kama family Member wetu. Tumetembea safari ndefu na niliweza kumjua na kumpenda kwa sababu ya kujitolea alikojitolea. Tumefanya hizo siasa ya 2022 na yeye na mheshimiwa akaweza kufaulu, tukaenda inauguration na tumefanya mambo mengi. Na of late, towards the end, he kept calling me na tukakutana juzi State House, and he could tell me, "Mheshimiwa, mimi nimekuwa nikiumwa na kichwa for a very long time and I'm taking a lot of painkillers." Akaniambia hata sasa sioni ile taa vizuri. He pointed at taa ilikuwa hapo juu, and nikamwambia we discussed what we discussed, akamwadvise aende hospitali. And then later on, maybe after 2 weeks, Stella, the wife, called me. I was in the office. Asema tumeingia Nairobi Hospital. Can you please come? So I left everything. Nikaenda. I can tell that that was the last person, I was the last person. Mbarake bibi yake alimwambia muongeleshe mheshimiwa, pengine wewe atakusikia. So when I called him, aliniambia, "Yes mheshimiwa, umekuja." And that was the last statement aliwahi ongea.
2022, I was vying for senatorial seat. He was the deputy governor. We were in the same camp of Kenya Kwanza. And we used to consult largely. And one thing I also learned, despite, as my brother has said, politics is not easy and it's not for the faint-hearted. Sometimes tulikuwa tunakutana usiku kama saa 6, namwambia mambo ni magumu na ni kuharibika sana. Aniambia enda ulale. Kesho asubuhi things will be easier. We had a big responsibilities of planning the campaign when these leaders of the national government were visiting Lamu, and it was not easy. But was a strong person, a person who loved the people. And in many occasions when we were discussing, when we were having lunch, now the last conversation I had with him, he told me, leadership is not easy. Toka kwangu na familia yangu, take heart, everything will be well. God, it will be with you, is with you, and I'm sure your children will grow up as strong.
Katika mahubiri yaliyotolewa na watumishi wa Mungu kutoka Nairobi na Mpeketoni, ujumbe wa faraja kwa familia ulitiliwa mkazo, lengo kuu likiwa ni kusimama na kuitia nguvu familia katika kipindi hiki cha majonzi.
King Uzziah died. That year that I had given up, that year that I felt all hope is gone, that is the year that I saw the Lord. It is my prayer that umuone Mungu tu kwa njia ya kivyake. Mungu ajionyeshe kwako wakati huu ambapo umempoteza mpenzi wako, mtu wa karibu nawe. The family will see God, and this is the same God who Revelation 21 verse 4 says, He will wipe every tear from their eyes. The Bible says, huisha nafsi yangu. Naomba nafsi zetu ambazo zimekwaruzwa, zina bleed, zina kilio, ziweze kuponywa katika jina la Yesu.
Kwa upande wake, seneta wa Lamu Mheshimiwa Joseph Githuku alifika na kuwasilisha risala za rambirambi na mchango kutoka kwa naibu rais Rigathi Gachagua, huku naibu rais akiahidi kujumuika na watu wa Lamu katika kumpumzisha Mheshimiwa Munyua.
Tulikuwa na naibu wa rais, tulikuwa kwa mkutano fulani na anajua hii maneno vile ambavyo ilitokea, na hiyo siku pia nilimfahamisha, tuliongea na yeye, na leo akaweza kuitisha account ya Stella, the account number, na ameweka 5.
Seneta Githuku alimtaja Raphael Munyua kama kiongozi aliyekuwa na maono makubwa kwa watu wa Lamu, huku akisema kuwa walikuwa marafiki wa karibu sana licha ya kukosoana kisiasa.
Tumeondokewa na kiongozi ambaye kusema kweli alikuwa ni mtu ambaye ni wa kuigwa na generations to come. Nataka niseme ya kwamba Ameweza kuwa katika ulingo wa kisiasa, na mimi nataka niweze kuconfirm in front of you kwamba hiyo mwaka inatajwa ya 2013 mimi na Mheshimiwa Raphael Munyua ndipo tulipojiunga sote ama tulipojitosa katika ulingo wa kisiasa. Kazi yangu ni oversight katika kaunti ya Lamu. Mimi tulikuwa tunafanya, mimi nikifanya oversight, kuna wakati nilikuwa ninawakosoa governor na deputy governor, lakini nashukuru kwa sababu mimi na Munyua hatujawahi kuwa maadui kwa sababu tunakosoana kwa kazi.
Akizungumza wakati wa kongamano hili, aliyekuwa naibu gavana wa kwanza wa Lamu Mheshimiwa Eric Mugo alimtaja Mheshimiwa Munyua kama mtu aliyekuwa shupavu na mwenye stahamala, akiongeza kuwa ameacha mwanya usiozibika katika uongozi wa kaunti ya Lamu.
Cha msingi ni kuelewa kwamba yeye Mungu aliyetupatia ndiye bado huchukua. Ni kazi ya Mwenyezi Mungu, na sote kama vile tumehubiriwa, we are all headed toward that direction. So sisi tumebaki, what effort are we doing to ensure that we also, when our times come, tutaweza kuacha matunda ambayo yanastahili, na zaidi tunakoenda tuwe na matumaini ya uzima wa milele. Poleni sana Stella, Mwenyezi Mungu aweze kuongoza.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa idara ya huduma kwa polisi nchini Mheshimiwa Eliud Kinuthia alitoa hakikisho la usalama katika shughuli nzima ya maandalizi na kumpumzisha hayati, huku pia akimtaja kama rafiki wa karibu na mwandani wa wengi huko Lamu.
Niliombwa kwa upande wa usalama niweze kuhakikisha kwamba siku ya kwenda kwa maombi kwa All Saints Cathedral, Outriders na wale ofisa wazuri wa traffic ambao watawapa usalama na kurudi na hapa Nairobi, na hiyo nimekwisha fanya. Kwa hivyo ni kuweka tu tight detail ili tujue maafisa wetu watawasiliana na nani na mpango ule utakuwa, na sisi wenyewe tutakuweko ili tumpe heshima ndugu yetu ambayo inastahili. Pia kuteremka kule nyumbani kuanzia Malindi kuendelea kwa sababu ya usalama. Pia hiyo tumelizungumzia na Inspector Generali, tumeongea kabla nitoke ofisini akiwa kazini huko kaunti ya Mandera, na tumepanga haya mambo, na yeye amefanya kazi sana Lamu County, so anaelewa kaunti yetu kwa mambo ya usalama. Kabla ashike hii kazi ama ofisi hii, ametembea huko kote akiwa na special forces ambazo zinatulinda. Kwa hivyo tutashirikiana kabisa na tutaenda tukipokezana kulingana na command ya maafisa wa polisi. Mkoa wa Nairobi mtakuwa chini ya Bungei ambaye atahakikisha hiyo ya hapa imefanyika. Kufika Malindi tutachukua command nyingine mpaka tufike nyumbani na mambo yote iendelee vizuri. So kwa upande wa polisi na msaada wa usalama tukae tukiwasiliana, lakini mipango imepangika. God is still in control and I'm sure the family and friends who are gathered here will overcome this and God will help us.
Aidha, kamati andalizi ilitoa mwaliko kwa wote katika ibada ya wafu itakayofanyika katika kanisa la All Saints Cathedral jijini Nairobi mnamo Jumatatu ya tarehe 16 mwezi Septemba, huku mazishi yakitarajiwa kufanyika siku ya Alhamisi ya tarehe 19 mwezi Septemba katika eneo la Umoja huko Mpeketoni, kaunti ya Lamu.
16 September kuanzia saa 8 hadi saa 11 tutakuwa na memorial service All Saints Cathedral hapa Nairobi. Well noted. Tarehe 17 saa 12 asubuhi hadi saa 5 the body will be airlifted from Nairobi to Malindi, then the same day from Malindi to Lamu via the road on 18th September. Kuna uwanja inaitwa Muungano Ground ambayo iko hapo Mpeketoni. Tutakuwa na inter denominational prayer. Then on 19th will be our Final farewell day.
Halaiki ya watu hususan jamii, ndugu na marafiki kutoka katika kaunti ya Lamu waliokusanyika katika ukumbi huu ili kutoa risala zao za rambirambi kwa familia mwenda zake ambaye anatajwa kuwa kiongozi aliyesheheni sana sifa za kuunganisha wananchi hususan kutoka kaunti ya Lamu. Sudi Sheikh, Mungai Kagoya, FARAGHA TV, jijini Nairobi.